Naam, suali jingine linasema Mumewangu hataki kusali, hataki kabisa kusali mpaka tukikasirishana ndiyo atasali, tena hatotimiza vipindi vitano. Na pili, hataki majukumu yani hataki kufanya kazi, anataka alale, akiamka akila. Nimevumilia, nimejaribu mbinu za kumtia adabu ya kutoka, anatuma watu waombe msamaha, mimi narudi, lakini sasa nimechoka na sijazaa naye na hataki kutoa talaka, na kwake sijui pesa yake. Je, nifanyeje? Suala kama hili limekuja huko nyuma, nakumbuka eh? Suala kama hili na tumejibu sijui mara moja mbili nafikiri. Ala ayati hal, ikiwa hataki kusali na kama ulivyoeleza, na hataki kukupatia majukumu yake, hataki kufanya majukumu yake, hakupatii chakula wala mambo mengineyo, una khiari yako, ukitaka kudai talaka utadai, na kama ulivyosema hapa, hataki kutoa talaka. Kwa hivyo utakwenda katika makadhi, mahakama ya kadhi kama ipo, kama hakuna katika jumuiya za Waislamu. Ukija nchi kama Unguja na Pemba makadhi wapo, ikiwa kama bara iko jumuiya ya Waislamu vile vile BAKWATA. Wote hawa wanafaa kutoa hukumu na wanaweza kukuachisha ikiwa mwenyewe humtaki, na kwa sababu kama hizo ambazo umezieleza hapa. Kwa hivyo cha kufanya ni hivyo, cha kufanya ni kwenda katika jumuiya, mahakama za Kiislamu za makadhi, au kama hakuna uende katika jumuiya za Waislamu. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.